Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Jina langu ni Irene Kilango. Kiongozi wa Berkane aliyeingia uwanjani apigwa faini. Berkane nao wakutana na rungu la CAF. Mchezo uliochezwa tarehe 27 Februari mwaka huu, Simba wakiwa ugenini, mashabiki wa Berkane waliwashambulia wachezaji wa Simba kwa kurusha chupa. Berkane wamepigwa faini ya shilingi dola 8,000. Na katika mchezo wa Dar es Salaam, ofisa wa Berkane aliingia uwanjani na kuzuia mchezo kwa takriban dakika 5 huku akiwataka wachezaji kuungana naye kugoma kwa madai mwamuzi anawaonea. Bodi ya nidhamu ya CAF imeamua kumfungia kwa miezi 12 Majid Madrane kwa kitendo hicho cha kuingia uwanjani na kufanya vurugu huku akizuia mchezo. Kama haitoshi, RS Berkane kama club wamekumbana na faini ya shilingi dola 100,000 sawasawa na shilingi za Kitanzania milioni 230 kutokana na kitendo hicho cha Madrane kuzuia mchezo. Baada ya mechi hiyo ya Dar es Salaam, Berkane waliwasilisha barua ya kulalamika kuonewa jijini Dar es Salaam, na malalamiko makubwa yalikuwa kwa mwamuzi Jacques Ndala wa Kongo ambaye alichezesha mchezo huo. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV Instagram na Facebook, Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.